Fedha ni jambo linalohitaji nidhamu na busara ya hali ya juu. Vilivyo hivyo, kuweka akiba ni swala linalohitaji kufanya maamuzi sahihi ili uweze kulitekeleza. Karibu kwenye News Drop kutoka hapa Huwa TV. Mimi naitwa Steve Lutumo. Asante sana kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu na kubonyeza alama kengele, lakini kama mara ya kwanza basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Naibu Waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Godwin Mollel amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya CCBRT iliyoko Msasani jijini Dar es Salaam leo. Akizungumza na wafanyakazi wa hospitali ya CCBRT, Dr. Mollel amesema kuwa anatambua mchango wa hospitali hiyo katika kuwahudumia Watanzania kwa upande wa afya. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji mkuu wa CCBRT Brenda Msangi amemshukuru Dr. Mollel kwa kufika katika hospitali ya CCBRT na kumweleza ambavyo taasisi yake inanufaika na ubia kati yake na serikali tangu kuanza kwake hadi hapo ilipofikia. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ametimiza ahadi yake ya kutoa cherehani 10 kwa wanafunzi waliohitimu mafunzo ya ushonaji kutoka Chuo cha Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi Mpanda wanaotoka katika mazingira magumu. Akizungumza katika hafla hiyo mkoani Katavi, Profesa Ndalichako amesema ahadi hiyo ilitolewa mwaka 2018 baada ya kuwakuta vijana wadogo wamemaliza masomo ya darasa la 7 na kushindwa kuendelea na masomo ya sekondari na kujiunga na mafunzo ya ushonaji katika chuo hicho kupitia msaada wa kanisa. Aidha, waziri huyo amemwagiza mkuu wa chuo cha ufundi stadi Mpanda kuona namna kuwapatia nafasi ya kuendelea na ngazi nyingine ya mafunzo watoto hao ili wakuwezesha kuwa mahiri katika ushonaji na kuhakikisha anawasimamia na kuwashauri watakapokuwa wanafanya shughuli zao. Mwenyekiti wa CUF Taifa Profesa Ibrahim Lipumba amesema kama kuna mwanachama yeyote wa CUF anadhani kuwa ana sifa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ajitokeze kuchukua fomu bila uoga wowote ule. Kijana alifahamika kwa jina la Mandela Malisa, mkazi wa kata ya Sinoni mkoani Arusha, anadaiwa kuuawa kwa kushambuliwa na vitu vyenye ncha kali na dada yake kwa madai ya kumkataza kutokulala kwenye chumba alichokuwa analala baba yake. Baba mkubwa marehemu Emerald Malisa amesema kwamba hao ndugu yao walikuwa na ugomvi wa kifamilia, lakini baadaye dada zake walikuwa hawataki kijana huyo alale kwenye chumba alichokuwa analala baba yao ambao amefariki miaka kadhaa iliyopita. Katika habari za kimataifa, kansela wa Ujerumani Angela Merkel ameonya kuwa Umoja wa Ulaya lazima ujiandae kwa uwezekano kuwa mazungumzo na Uingereza kuhusu uhusiano wao baada ya Brexit huenda ukashindwa. Baada ya miezi kadhaa ya mkwamo kwa sababu ya virusi vya korona, pande hizo mbili zilianzisha tena mazungumzo wiki hii kuhusiana na namna ya kueleza mahusiano baada ya kiuchumi wa Uingereza na umoja huo, lakini hisia zimekuwa ngumu katika kambi zote mbili. Akihutubia bunge la Ujerumani Bundestag mjini Berlin, Merkel atashinikiza kupatikana kwa suluhisho mwafaka, lakini Ujerumani na Umoja wa Ulaya lazima ziwe tayari kwa chochote. Kiongozi wa Ujerumani alikuwa akizungumza mnamo siku ya kwanza ya Ujerumani kuchukua urais wa kupokezana wa miezi 6 wa Umoja wa Ulaya. Katika habari za michezo na burudani, kiungo mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison leo maamuzi yake yanatarajiwa kutolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kuhusiana na swala la mkataba wake ndani ya klabu hiyo. Jana Julai mosi, Morrison aliitwa TFF kuhojiwa, ambapo habari zinaeleza kuwa kutokana na ishu ya mkataba wake ndani ya klabu ya Yanga, mvutano mkubwa wa Yanga na Morrison ni ishu ya mkataba wake, ambapo Morrison anasema kuwa dili lake alisaini la miezi 6 na Yanga wanasema kuwa amesaini kwa muda wa miaka 2. Leroy Sane, kiungo Manchester City, anaelezwa kuwa amemalizana na klabu ya Bayern Munich ili atumikie timu hiyo msimu ujao. Kiungo huyo amemaliza mkataba wake ndani ya Manchester City iliyo chini ya kocha mkuu Pep Guardiola, na inaelezwa kwamba amegoma kuongeza dili jingine. Mwisho wa News Drop Julai 2 mwaka 2020. Niseme tu asante sana kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia kila wakati. Mimi naitwa Steven Lutumo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.